Kizaazaa kilizuka katika ukumbi wa Bomas of Kenya baada ya mgombea urais Mwangi wa Iria kufunga malango ya kuingia katika ukumbi huo kwa kutumia magari yake.
Hapa hakuna mtu anapigana.
Hakuna.
Sisi tumekuja kwa amani, tunataka haki ya Mkenya.
Kwa mujibu wa Iria, aliwasilisha stakabadhi hitajika, ila anashuku kuna njama za kumfungia nje ya kinyang'anyiro cha Agosti 9. Haya yakijiri, mgombea huru Reuben Kigame ametemwa hata baada ya kudai kuwasilisha stakabadhi zote.
And I hear one signature or one ID is being sold here at 50. So those people who didn't qualify to bring, they are buying from here. Because when we gave them, it went to their custody. And it was not a joint custody between us and them. It was their custody. It was not tamper-proof. They can manipulate all the way they want. The signatures are there. They can say now they don't have. But the question is, how can you receive and then say you don't have? And I'm insisting, if you lost them, go and report, go and get a police abstract.
Kufikia wakati wa kuandaa taarifa hii, mgombea urais Profesa Wajackoyah hakuwa ametimiza matakwa ya IEBC kwa kutokuwa na sahihi alizotarajiwa kuwasilisha.
You have complied with all the recommendation except the supporters list. In the supporters list, 17 counties were compliant. We have a schedule of the other counties where there's a shortfall. So it's mandatory that you must have 2,000 supporters per county, a minimum of 24 counties.
Kwingineko, wagombea wa ugavana, useneta na ubunge na wawakilishi wadi wamewasilisha stakabadhi zao hitajika katika afisi za tume ya IEBC kote nchini, huku wengine wakiomba muda uongezwe.
System iko chini na imekuwa ni ngumu sana kutusajili karibu watu wote kwa hii siku ilikuwa imepangwa. Ningependelea pia iweze kuongezwa muda.
That is people's choice and people's right, and I think that is love.
Zablon Macharia, Undugu TV.